Wakati huu na saizi na wakati wa mtumishi wako sasa anapoenda kusimama kwa ajili ya maneno yako Yesu, na kukumtumia kama chombo kiteule, nasi Baba kufungua mioyo zetu, fungua masikio yetu na kimwili, kwa pokee Baba kwa ibada hii Baba, kwani kwa faida wala si kwa hasara, kwa jina la Kristo nikamata na kuvunja kila kusudi la pepo wabaya, shetani au kunyanyuka juu ya neno hili kwa jina la Yesu, ninamkamata na kumshusha kuzimu, hata kwa na nguvu wala hataweza. Yesu, naomba kutawala katika maneno yako, ni katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru, amen. Mchapie Bwana makofi makubwa na vigelegele kwa furaha na shangwe.
Nanyi katika ibada hii, ibada inamletea Mungu utukufu. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji James Silva Mjogo, niko pale Nyankumbu, njia panda ya Kahama na Katoro. Natumikia Mungu mahali pale, na kwa uongozi ni askofu wa jimbo la Geita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya baba mchungaji, Mungu akubariki. Barikiwe sana. Mama mchungaji, Mungu akubariki. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wetu wa wanawake, Mungu akubariki kwa malezi ya idara yako. Tumeona matunda makubwa mbele za Mungu. Barikiwe katibu wetu sana, Mungu abariki. Shukuru kwa ajili ya baraza la wazee wa kanisa, barikiwe viongozi wa wanawake, mashemasi pia na viongozi wa idara zote, barikiwe sana. Najua kwa namna moja au nyingine mlisapoti jambo hili, aidha kwa maombi au kwa kutoa pesa, chango yenu kufanikisha kazi hii nzuri ya Mungu. Mungu awabariki sana. Na tusome neno la Mungu, na kabla ya neno, hebu nisikilize. Yaliyo ya moyo ni wa mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema wako. Neno lako nimelisoma masikioni mwa watumishi wako, masikioni mwa watoto wako. Naomba msaada wa Roho Mtakatifu kulitafsiri na kulihubiri, uweze kutimiliza baraka ambazo wewe umekusudia asubuhi na mchana wa leo. Katika jina la Yesu na ninakemea na kuvunja roho za pepo wabaya, nikifuta maswali ya kuzimu na ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tawala vipindi vyote, katika kufundisha na katika kupokea, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Watumishi wa Mungu nisikilize. Maandiko matakatifu yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Hiki mlichokifanya umeandaa maisha yako ya kesho. Punga mkono wako kama tuko pamoja. Anayefanya maandalizi ya maisha yake ya kesho ni moyo wako. Haya ambayo mliweka kwenye mioyo yenu mkapanga kufanya jambo hili, Mungu ataleta jawabu la ulimi. Pengine unaweza kuona umebarikiwa, lakini hayo ni manyunyu, itanyesha mvua yenyewe. Sema amen. Unaweza kuona umefanikiwa, lakini nikutie moyo kwamba hayo ni manyunyu. Sasa umemgusa Mungu kwa sadaka yako, itanyesha mvua yenyewe ya baraka. Haleluya. Maandalio ya moyo ni wa mwanadamu, Mungu analeta jawabu. Hiki ulichokiandaa mbele za Mungu, ukafanya jambo hili, umeandaa maisha yako ya kesho, umeandaa maisha ya watoto wako ya kesho. Ninapoona jambo inakumbuka siku moja mtumishi wa Mungu baba mchungaji alinileta hapa, kulikuwa na vichuguu na katani. Kwa kweli atukuzwe Mungu wa mbingu na nchi. Ili eneo kulikuwa na makatani katani na vichuguu, lakini kwa sababu Mungu amemuita mtumishi wake, hakuangalia kwenye makatani wala kwenye vichuguu. Alisema hapa Bwana ameniweka, utukufu wake utaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Kile ambacho umeandaa ndani ya moyo wako utakiona kesho. Hakika yake Mungu atakubariki. Katika Mithali hii sura 27, Mithali sura 27 ule mstari wa 18, Mithali 27 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, yeye autunzaye mtini atakula matunda yake, naye amhudumiaye Bwana wake ataheshimiwa.
Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake. Hapa umemtunza mchungaji, umemtunza mchungaji, umemtunza Yesu, umemtunza mchungaji, umemtunza Yesu. Anasema yeye autunzaye mtini atakula matunda yake. Kila ambacho anawatamkia mchungaji wenu na mama mchungaji kitatimia katika maisha yenu. Yeye anayeutunza mtini atakula matunda yake. Iki ulichofanya mbele za Mungu, umetunza mtini. Wakati mwingine mtini ulisimama kama taifa la Israeli, wakati mwingine mtini unasimama ni mtumishi wa Mungu leo. Kwa kitendo cha kumtunza mtumishi wa Mungu utakula matunda yake. Nimesema unaweza kusema umejenga nyumba, lakini Mungu atakulazimisha uibadilishe, kwa sababu yalikuwa ni manyunyu ya baraka, mvua yenyewe itamwagika. Sema haleluya, kwa sababu umeutunza mtini. Na maandiko yanasema Mungu atakuheshimu, Mungu atakuletea heshima. Umefanya jina la Bwana liinuliwe. Unajua mchungaji huyo akifa, kuna wakati alikuwa anaomba tulifu, majibu aliyokuwa anajibiwa mimi nayafahamu. Ubarikiwe, umeokoka. Alikuwa anaomba lifti mahala, alichokuwa anajibiwa mimi nilikuwa nasikia, lakini sasa shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Tumpigie Bwana makofi. Sasa kama baba ataomba lifti kwa dharura, maana yake kifaa sasa kipo kutoka Japani. Mshangilie Bwana kwa makofi. Na wewe uliyeutunza mtini, ngoja nikwambie neno hili. Hebu nikutamkie hapa kanisani tunapomaliza ibada hii, angalia utakapokuwa unapaki gari lako, kwa sababu magari ya Mungu ni maelfu kwa maelfu. Tunaendelea kuyagawana kwa zamu. Leo la mchungaji limekuja, la nani lilikuja, na wewe litakuja. Lakini baada ya ibada, angalia wapi utakuwa unalipaki, watumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie, unajua Mungu si mtu anene uongo. Mungu amesema yautunzaye mtini atakula matunda yake. Umemtunza Mungu kwa kutoa mali zako kununua gari la mchungaji. Yako mambo umejiachisha, yako mambo uliyasimamisha, ile pesa ungeweza kuifanyia mahitaji mengine, lakini ukasema ninamtii Yesu Kristo. Yesu aliyesema tafuta kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine tazidishiwa. Utakula matunda ya hicho ulichokifanya. Mungu atakiinua kazini kwako. Hata kama kuna pesa zako zimenyimwa, zimegandamizwa mahala, zimeminywa, zitaachiliwa katika jina la Yesu. Kwa sababu ulichofanya umetunza mtini, Mungu atakuheshimu, Mungu atakuheshimisha. Yesu akasema mtu akinitumikia, Baba wa mbinguni atamheshimu. Aliyo watumishi wa Mungu. Unajua umefanya kanisa, umefanya kazi ya Mungu tukuzwe. Yeye ni kiongozi wetu wa idara ya Tembe, ni kiongozi wa kanda. Hii gari itaenda Karagwe kuhubiri Injili. Ni wewe utakuwa umesapoti kazi hii. Itaenda Shinyanga, itaenda Dodoma, itaenda Mbeya, itaenda mpaka kule Sirari. Uone jambo uliofanya. Unajua hujaona kitu ulichokifanya hapa, lakini mimi naona mbali zaidi kwamba ulichokifanya ni kikubwa mno. Miongoni mwa magari yanayopaki pale Dodoma ya watumishi itapaki na la baba yetu Masana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Ninakutakia baraka. Yeye utunze mtini atakula matunda yake. Umemtunza baba mchungaji. Mimi kwa kweli sina ushuhuda mwingi wa kusema, lakini nilikuta vichuguu hapa na Katani. Haya mnayofanya kwa kutembea na maono ya baba yenu, Mungu awabariki sana. Mmeletea jimbo letu heshima. Kambi la wamama lilikuwa hapa. Mmelitunza kambi la wamama na simu katutunza. Bado Mungu anaendelea kusema matoleo ya Mungu itazidi kushuka. Kwa hiyo baraka za Mungu zitakuachilia. Hautabaki na mtaji ule ulionao. Mshahara wako utabadilika. Sasa unasema sasa huyu mwajiri wangu atasikiaje? Ameshasikia katika jina la Yesu. Usizeeke haraka. Na faida Bwana, kijana yupo na msichana wake yupo, jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninachosikia moyoni mwangu ni kuwatamkia baraka. Simama kwa miguu yako. Na tena nasema tena, viongozi, Mungu awabariki.
Kwa kusapoti maono haya. Barikiwe sana. Kanisa, Mungu awabariki. Senti yako uliyojiachisha kwa kazi hii sio bure katika Bwana, ina malipo. Na Mungu anaitwa mlipaji wa haki. Yeye autunzaye mtini atakula matunda. Hakuna parking. Anza kutafuta nyumba nyingine ambayo ina parking ya kuweka gari lako. Sema amen. Inua mikono yako juu. Mchungaji na mama mchungaji, simameni hapa karibu. Unajua baraka za askofu zinapitia kwa baba mchungaji na mama mchungaji. Akikuhubiria mtu kwamba atakuletea baraka hazipiti hapa, hiyo injili itupe mbali. Baraka za askofu zinapita hapa. Ndio maana natamka baraka kugonga muhuri kile mlichokifanya kwa baba yenu na mama yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninapoomba na nyinyi na yeye na mambo huyu haya anasema kabla sijaomba.
Kabla hajaomba, tuna sadaka ya shukrani, kwa sababu ni neema pekee kupata usafiri huu.
Amina.
Ni vyema tutoe shukrani kwa Baba Askofu.
Amina. Mungu abariki. Mama Askofu njoo. Hebu tuombe kwa ajili ya shukrani hii, alafu ndio tuliombee kanisa. Basi mpe maiki moja tuombe naye kupokea. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, pokea sadaka ya shukrani mikononi mwa watumishi wako.
Na Yesu Mungu mwenye. Asante Baba wao Baba wamesimama na kushukuru.
Wamekushukuru kwa jambo ulilofanya katika maisha yao. Baba Mungu, asante kwa watumishi wako, wameshindwa kunyamaza, wamerudisha heshima na utukufu kwako.
Nenda kaonekane kusimama kuwainua. Hii simama pamoja
Baba, sadaka hii ipate kibali mbele zako na ikafanye kazi sasa na mapenzi yako.
hii Bwana uzima nao waingie Bwana uzima, ukasimame pamoja Bwana uzima, simama katikati ya kanisa uzima hii, simama uzima, uwainue zaidi.
Baba, hili gari ni mwanzo na mama litakuja la kwake. Watakapokuwa akienda ziara, mama akienda kwenye ziara ya wanawake, mtumishi wake akienda kwenye tebe, kila mmoja ataenda na gari lake.
Asante Baba kwa sababu kupita sadaka kuonekana kudhihirisha mwaka Mungu wa uzima wakazidi kuyasimulia matendo yako ambayo katikati ya kanisa lao.
Kupitia sadaka hii, Baba, ninaomba ulete gari la pili ili na mama awe na gari. Najua kwamba mama ni mtumishi wako, atapeleka semina, ataenda kwenye kongamano la wanawake, lakini mchungaji atakwenda kwenye kongamano la wachungaji na kwenye tebe.
Jina la Bwana jina la Bwana lihimidiwe. Baba unasema ni asante, maana wewe ni mwema, tena ni mwaminifu, tena wewe ni Mungu wa haki.
Baba Mungu, kupitia shukrani hii uwape gari lingine zuri kwa utukufu wa jina lako.
Zaidi Bwana uzima, endelee kuonekana ukiwatendea mema siku zote za maisha yao.
Mungu, asante kwa sababu umefanya hivyo, na amerudisha heshima na utukufu kwako kwa sababu umetenda.
Ninakushukuru Mungu, nasema ni asante, maana wewe ni Mungu wa matendo makuu.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Basi nyosha mkono wako juu kupokea baraka kwa Mungu, na sisi tukuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbingu zimeitika kwa ibada hii.
Mtakatifu ketie mahali
Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake.
kwenye kiti chako cha enzi, tazama Bwana hii siku ya
Baba Mungu amekutunza. Maana ulisema kila afanyaye jambo kwa aliye mdogo wako amekufanyia wewe.
Bwana, siku ambayo ya ajabu ambao Bwana we Mungu ulikusudia tuione kwa macho yetu.
Mungu mtakatifu mwenyezi, wamekununulia gari kanisa lako la Matro AGT, wamekununulia usafiri kuboresha kazi ya Injili.
Baba, asante kwa sababu timiza kila mmoja wetu wakiwaza binadamu hakika kweli, lakini kwa sababu ya mkono wako tu umewagusa watu hawa, umewasaidia wamama viongozi, wameona wameshirikiana pamoja na ukweza na kisha kushirikisha kanisa.
Kanisa la AGT Mwatlole, Baba Mungu wabariki. Baba, wengine hawana usafiri, na wenye usafiri wa magari waongezee magari hata ya biashara. Wana magari ya familia, wape na magari ya biashara.
Bwana uliwaita ili kusudi
Kila kilichopo ni chako, walipe sawasawa na utumishi huu, walipe sawasawa na ahadi ya shamba, wafanye biashara, wakulima na wafugaji, kila mmoja kwa kazi yake, vipawa na karama, wahubiri wa neno lako, waimbaji, Baba, kila mmoja kwa kazi yake, kwa utumishi wake.
Bwana tabiri mema, wasio na nyumba wapate nyumba, wasio na ajira wapate ajira, wasio na mitaji wapate mitaji, hata ambao mahitaji endelee. Naomba Mungu kanisa lako zidi kutamalaki kimwili, achilia ulinzi juu ya watu wako, walitenda Bwana kutenda Bwana, wajalie Bwana unyenyekevu, jua kuna mambo makubwa watakuja kuyaona, wajalie wasijivune, wajalie kuona unyenyekevu na utii, ili Mungu tua.
Naomba baraka zijae katika kanisa lako. Baba Mungu, hawajachoka, wametoa gari pamoja na mafuta, wamefanya na mambo mengi. Baba, wabariki, wainue zaidi ya yote, na waombea maisha marefu.
Bariki uzao wako, bariki ingia na kutoka, linda watu wako hapa, hata ambao Mungu
Ondoa misiba ndani ya kanisa hili, ondoa vifo kupitia sadaka hii, isimame kuwa ulinzi wa mali na maisha yao ya kila siku.
Yesu kawalinde, uwapekee Yesu wapone maisha yao.
Walinde Baba makazini kwao, walinde majumbani kwao, walinde waingiapo na watokapo.
Baba, asante Baba Mungu,
Baba, asante kwa sababu umepokea sadaka yao.
Baba ni Bwana, uhimidiwe Bwana.
Mungu walinde na kuwabariki. Baba Mungu, wape Wape nyumba nzuri za kuishi, wanaopanga wape nyumba na wao wakapangisha wengine.
Baba, wainue watumwa wako, Wale waliokuwa viongozi bariki mashemasi, kila aliyeshiriki Yesu, kanisa lako lilipe amani.
Yote haya yatafanyika kwa utukufu wa jina lako Baba, na kurudisha heshima na kurudisha utukufu, kwa sababu Mungu umefanya, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Asante, asante Yesu, asante Bwana.
Kanisa tuseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sifa kwa Mungu juu mbinguni. Karibu baba mchungaji.
Amen. Tukae. Mungu awabariki na azidi kuwapa maisha marefu ya uzee wenu, muwe na uzee wa kushika siku na uzao wenu pia. Bwana awaepushe na mikosi, Bwana awalinde, Bwana awaimarishe kiimani. Siwepo hata mmoja kugeuka nyuma. Japo pita kati ya ubonde na uvuli wa mauti, usiogope. Bwana ndiye mchungaji wako, hakika atakuchunga, atakuendesha. Usikilize tu Mungu. Tulia, subiri ahadi yake. Na mengi ya kueleza, unapoyakumbuka natoa machozi ya furaha. Sikutegemea kweli. Nikirejea kurasa wako nyuma, ni mashahidi, nimeeleza maisha ya mateso ya utumishi miaka 20, sikuona baraka kama hizi, lakini kumbe Bwana akatubakiza tujionee wenyewe. Mungu awabariki sana. Kwa kuwa muda wetu baba yetu tungetamani tuwe naye kabisa mpaka hitimisho. Kweli neno uongozi ni kazi nzito, tumwombee baba yetu, ana kazi ngumu sana. Maombi yetu atamfanya ashinde zaidi ya kushinda. Kuna kitu kigumu neno kuitwa kiongozi, kila sehemu inahitajika, na kama alivyosema baba yetu kwamba mimi sasa nina uongozi wa kanda, nahitaji maombi yako tu. Nilikuwa na mfululizo wa wiki 2 sipo hapa, lakini Bwana akanirudisha huku, nikaona hatari iliyoko hapa kanisani. Adui anazidi kutufuatilia. Kwa sasa jitahidi kusimama imara kulinda imani yako. Usitetereke. Imani lazima itikiswe. Nionapo hivi nilivyo, samahani baba askofu, nina haraka lakini nataka niwaite watoto wangu walionivumilia. Yumkini wanena vibaya juu ya huduma ya uchungaji. Mtoto wangu, hebu msimame wote mlioko hapa pamoja na ume zenu na wake zenu, mje hapa mbele. Haya, hapo umegundua wewe Naomi umepotea njia. Naomi anamfuata Yakobo. Huyu ni kaka yao, japokuwa ni mfupi lakini wakaheshimu sana. Sema amen. Kwa hiyo sasa nafurahi kwa sababu watoto wangu wamenivumilia. Wote walivumilia kulala njaa. Wamekuja kusema baadaye, sasa tuko hapa kwamba kumbe baba wewe ni mtumishi. Hasa akina Yohana, kweli ni kushukuru Mungu bado wanampenda Yesu. Nilikuwa nafanya kazi, kumbe wakati natoa vitu sehemu, kumbe alikuwa anaumia kwamba sababu wanatumalizia nafasi zetu. Lakini kwa sasa unikiri kwamba kumbe nilikuwa naitwa na Mungu. Kwa hiyo kitu muhimu, subiri wakati ya Bwana. Sema amen. Ni wape wajitambulishe ngao kwa majina, watambue ili kusudi tuendelee na kingine. Karibu mtoto wa kwanza kifungua mimba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa, haleluya. Jambo la kwanza Namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema katika maisha yangu. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa yeye ameweza kutufikisha mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa nimepewa nafasi kwa ajili ya kujitambulisha. Jina langu naitwa Eva Samsoni au Mama Witness, Mama Neema, Mama Leonard na watoto 7. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe, mbarikiwe tu kabisa. Mume wangu na mume mmoja ambaye nampenda ni mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba siku ile mlimuona, lakini ana safari kwenda kwa ajili ya harusi ya mwanawe iko tarehe 15. Kwa hiyo na maandalizi, ndio maana amekwama kuja, nimemwachia family. Bwana asifiwe sana.
Hebu geukani watu mkono. Alafu tuachie amani ya Bwana. Tuimbie wimbo Kasese. Barikiwe sana. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Barikiwe sana. Barikiwe. Amen.
Bwana asifiwe sana. Nawashukuru sana wana wa Mungu kwa jinsi ambavyo mmefanya juu ya mzee. Mungu awabariki sana. Lakini pia napenda kuongea kwa kifupi kuhusu mapito ambayo mzee ameyapitia. Kweli mimi ni kijana wa pili kwa mzee. Mzee amepitia mambo makubwa sana magumu. Nakumbuka mwaka 2090, mdogo wangu 1990, mdogo wangu Jakobo akiwa sasa ni bado mdogo sana. Nakumbuka kwamba mzee alikuwa ni mtu anayejituma katika kujishughulisha kwa mambo yake ya kimwili, si kwamba alikuwa mzembe. Mwaka ule 1999, 1900, 2000 wa 90 kabisa, 1990, umeona, 1990 mzee alikuwa na shamba kubwa tu tukiwa pale Shilima, na tulikuwa na ng'ombe za kulima, tunapata mazao. Mwaka ule mzee alijenga pale kanisa, lakini 75% ya mali zake za kutoka kwenye familia ndizo zilizotumika katika ujenzi wa kanisa. Unaona, baada ya hapo tulihama. Mungu alimwagiza tena kuhamia mali, tukaenda. Lakini katika hali ya utumishi wa kimungu, kwa habari ya kiuchumi, ilileta kuasili katika familia, hivyo ilipelekea kuona kujuta utumishi wa mzee. Kwa kweli mimi nilijuta. Tuko pamoja wana wa Mungu. Lakini baada ya kukua nikalisoma neno, nikagundua kitu kimoja. Mzee ameambatanishwa agano la kumtumikia Mungu. Yaani moyo wa mzee umefungamanishwa katika habari ya agano. Kwa hiyo ni mtu tofauti na wababa wengine wa kimaisha ya kimwili. Kwa hiyo kuna nguvu fulani ya kiutumishi. Tuko pamoja. Kwa hiyo ile hali kwa kweli, kwa habari ya mwili ilitujeruhi, hasa mimi. Unaona, nafikiri katika yale yote siwezi kuongea sana, lakini point kuu ni kwamba hali ya utumishi iliasili kwa habari ya mambo ya kimwili, kifamilia, ndicho nilichokiona mimi. Bwana asifiwe sana. Na nimemtumikia Mungu na mimi hapa katika miaka 7 kuwa mzee wa kanisa hapa, tukiwa mzee wa kanisa Samueli na wengine ambao wakina Musa. Lakini pamoja na yale, kwa habari ya mtazamo wa kibinadamu, ninaona ulizidi kwamba kanisa linaongozwa kifamilia. Mimi nilikuwa mzee wa kanisa, shemasi huyo alikuwa ni shemasi na yeye ni shemasi yangu. Nilizidi kumwomba mzee kwamba mimi nitoke kwenye ile nafasi. Mwaka wa kwanza hajakubali, mpaka ililazimu basi Mungu atoe nafasi kula zipungue. Bwana asifiwe sana. Nikamshukuru Mungu kwa sababu kazi ya Mungu Si ya kimwili kama tunavyofikiria. Bwana asifiwe sana. Kazi ya Mungu yenyewe inajitegemea, kazi kama kazi ya nani? Ya Mungu, si kama wanavyofikiria watu. Kwa haya yote machache, wana wa Mungu, Mungu awabariki kwa kile ambacho umekitoa kwa ajili ya kufanikisha kununua gari ya huyo mzee. Kwa mapito ambayo ameyapitia, ana haki ya kumbariki kwa namna hiyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa mapito aliyoyapitia, na mimi nayo historia yote, maana ndiye nimekuwa naye namfahamu mzee wetu. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye nafasi kubwa 75 moyo wake umewekwa wakfu kwa utumishi, ndivyo anavyojua mimi. Bwana asifiwe sana. Naomba tu wana wa Mungu muombee mchungaji, muiombee familia ya mchungaji, tukiwemo na mimi, wote mtuombee. Bwana asifiwe sana, na Mungu awabariki sana. Amen. Basi nimkaribishe huyu mama. Huyu mama ni wa muhimu sana, ndio ananipa nimeremete. Bwana asifiwe sana. Ni huyu mama nimefunga naye ndoa pale kwa mchungaji John Mpuya hapa Dushi la Bela, wengine hawakuwepo pengine.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nami nimpe nafasi hii.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mama Lecho au Mama Yohana. Bwana asifiwe kanisa. Mimi napenda tu kuwashukuru kanisa, kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Nakumbuka mimi kipindi nimeolewa hapo kwa mchungaji, yaani watu walicheka, kwa maana kipindi mimi nachumbiwa hapo, nilichumbiwa na huyu Yohana 2008. Nimekuja kufunga ndoa jamani, nikakuta kweli ile nyumba slope imebomoka. Yaani nakumbuka mvua ikija, siku moja ilikuja mvua tukiwa na baba mkwe na mama mkwe. Sasa mimi bado mwenga mpya. Sasa ile mvua ikaja ina upepo pale, tunatoka hivi nje, naona baba alisahau, yaani niliumia kweli. Sasa lile bati likaibeba ile nyumba ikataka kutoka pale, mimi natoka hivi, baba naye huyu hapa tunapisha. Nikasema Mungu wangu, tukakimbia tukaja huko kanisani, yaani mvua ilinyesha kubwa. Kwa kweli mbarikiwe. Haya maisha aliyofikia mchungaji ni maisha mazuri. Mimi nimechekwa mno mpaka na wazazi kabisa, nilivyokuja kuchumbua wakaja hapa wakafanya upelelezi, wakaja kuuliza huyo binti anaolewa wapi? Kwa mchungaji Samsoni Masano. Yule baba mwenye slope. Wakaja hadi wazazi kabisa wakaja nikaenda siku moja nimefunga ndani, nikaenda nyumbani, nilipofika wakaangua kicheko. Tukuulize hivi, hiyo slope ndio humo mwana kanisa ama? Nikawaambia yani, nyie acheni, msimcheke mtu ambaye bado anapumua. Ipo siku babangu atainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika sehemu kabisa, yani ukienda hata yametokea matatizo hawakujui, wanakutenga. Maana yani umefikia kwenye familia wanakusonta tu, huyo ni nani? Si mwingi wako mchungaji, yani binti wa hivyo unakubali kuolewa na kijana wapo wa maskini hivi. Nikasema ipo siku ipo siku mtatusalimia kwa heshima. Namshukuru Mungu kweli, wamekuja hapa kwenye kongamano mama zangu wakaja wakaangalia mandhari hapa nyumbani, wakasema kumbe usimcheke mtu bado anapumua. Namshukuru Mungu sasa hivi, yani nikienda ni mwenga wa kwa mchungaji kweli. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema hivi kanisa, Mungu awabariki mlipotoa. Hata sisi watoto kama alivyosema mume wangu, ni kweli. Unajua baba akiwa na maisha magumu, watoto hatunaga uhuru wetu. Wewe ni mwenga wa watu, unaogopa hata kumsonta baba mkwe wako, huwezi. Lakini sasa hivi umetembea na baba mkwe, bahati nzuri tumepata gari na wenga tutapanda. Bwana asifiwe. Na baba mkwe na mama mkwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mimi nasema msikate tamaa, mlipotoa Mungu atawazidishia. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu awabariki kwa kile mlichokitoa kwa ajili ya huduma ya huyu mchungaji. Mimi kwa majina naitwa Esther Samson, ni mtoto wa nne wa hii familia ya mchungaji Masano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina watoto watano na mume mmoja, yeye yuko Shurabela kwa mchungaji Puya na hudumu kule. Hata mimi nimeanzia kule, ila imenibidi nije. Mungu awabariki kwa kile mlichokifanya. Historia ni ndefu, lakini hata kama tukitaka kuielezea yote kwa pamoja itatuchukua muda mrefu sana, ila niseme Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Shemasi Maliko Filimoni Rubunda. Niseme Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu awabariki sana. Mimi sina la kusema kwa kweli. Kazi mlioifanya ni nzuri sana. Nikikumbuka jinsi ambavyo tulianza. Mimi nilianzia kwenye kasiropo tu pale nyuma pale chini ya mti. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi tuko kwenye msauzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni mtoto wa tano kwa mchungaji Samson Masano. Mungu abariki sana.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa kanisa. Haleluya. Basi mimi namshukuru Mungu, nawashukuru Mungu, watumishi wa Mungu kwa kazi mlioifanya. Bwana asifiwe. Mtalipwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Basi mimi namshukuru Mungu, maana Mungu ametutoa mbali sana. Kusema kwamba tukikaa kwanza kusimulia, jua linazama, usiku unaingia, bado tunasimulia tu. Bwana asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu tu. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Masano alikuwa ni mtu wa kudharauliwa. Tunasema tu ukweli. Ilikuwa ni mtu wa kudharauliwa, kila anapopita ni mtu wa kusontwa. Bwana asifiwe. Lakini sasa hivi Mungu amemuinua. Bwana apewe sifa. Mungu amemuinua kwa wakati, hajakata tamaa. Mungu amemuinua. Basi nakusihi hata mimi mtumishi wa Mungu kwamba usikate tamaa. Ipo siku yako inakuja. Bwana asifiwe. Usikate tamaa kabisa, siku yako inakuja. Haya maisha ni maisha, ni foleni. Sasa hivi foleni yako inakuja. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu awabariki kabisa popote pale mlipogusa, mmejiachisha. Mungu azidishie, Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Sina mengi ya kuongea, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru wote ambao wameshafunga ndoa katika kanisa hili. Mimi ndiye wa kwanza kufunga ndoa katika kanisa hili. Mungu awabariki sana, muendelee kufunga zaidi na zaidi. Amina.
Alikuwa anakaa sehemu ile karibu na kwa mama Obedi. Alikuwa ka nyumba ka slope aliyosema wadogo zangu. Ile jiko yakano to nyumba to wafumu. Ndio mdomani oto maso oto umisonge. Kalikuwa kajiko sasa hapo. Sasa kila siku tunapoenda kanisani, baba anatupa sadaka sadaka, sisi familia. Tunaenda kule, ilikuwa jengo tu. Ilipofika kule tunaanza pambia pambia ibada, baba anahubiri, anapomaliza tunatoa sadaka, ni sisi tu familia. Bwana asifiwe sana. Kila siku hivyo hivyo, wanapotoka wanaingia mlimani, baba na mama. Basi na mimi kama mgeni tu nipo, basi anapotoka mlimani anatuambia kesho, kesho kutwa mtuandalie uji, tunafungua kweli, tunaandaa uji. Anakaa siku mbili au moja, wanarudi mlimani. Hivyo hivyo nilikaa mwezi kabisa. Mimi nikija nyumbani napendeka sana nyumbani. Bwana sio sana samahani. Hivyo hivyo mwisho siku moja nikamwambia baba, yaani baba, mnakonda tuna mama mnakonda. Lakini tunapoenda kwenye ibada ni wale wale. Jamani, labda baba, labda tu pumzike hii kazi. Nilisema hivyo. Bwana sio sana. Kumbe kwa mawazo yangu. Alafu usiku anaenda kulinda baba. Lakini mchungaji ni yani alikuwa maisha ya shida. Yaani siwezi tu kusimulia manake mambo mengi, mimi si ndio mkubwa, lakini nashukuru sana baba amekuwa baba wa heshima kanisa.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana, Mungu awainue sana, msikate tamaa kwa ajili ya utumishi wenu.
Amen. Amen. Amen.
Ipo siku moja Mungu atawazidishia mahali mlipotoa, atawabariki zaidi na zaidi. Yaani nashukuru sana, ndio maana siku moja niliwaambiaje, Niwe kigoro wangu, maana yake alikuwa hamna mtu kanisani, kwa familia tu, sasa ni wadogo. Bwana asifiwe sana. Lakini kadri ninavyokuja nakuza kanisa linaongezeka linaongezeka, yaani jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awabariki, yaani tuzidi kusonga mbele kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Barikiwe sana.
Amina. Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi hawanifahamu? Wanyoshe mkono. Amina. Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa na familia yangu, nimefunga ndoa mahali hapa. Kwanza mke wangu jana alipigiwa simu, amepata msiba, baba yake mdogo amefariki huko karibia na Nyakanazi, kuna kijiji pale katikati. Kwa hiyo asubuhi nimemsindikiza, ameshaondoka. Akaniambia nilitamani sana kuwepo katika sherehe hii ya baba mchungaji. Naomba nifupishe. Amina, Mungu amtangulie. Lakini na mengi sana ya kusimulia, lakini muda hautoshi. Naomba niseme tu kitu kimoja. Huyu mtumishi babangu mzazi, huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu halisi. Kwa maana mpaka mimi kufikia hapa, nimeishi katika jamii ya watu wasiookoka, nimesoma na watu tofauti tofauti. Nilikuwa naona wengine wanakuja wamechanjwa chale, wana madawa, lakini mimi toka nizaliwe, nimezaliwa nimekuta nyumbani huyu ni mchungaji. Kwa hiyo sijawahi kunywa dawa yoyote ya kienyeji, wala sijawahi kuchanjwa chale yoyote katika mwili wangu, lakini sijawahi kulazwa katika hospitali yoyote toka nizaliwe. Haleluya. Sio kwamba najisifu wala kujivuna. Ila naomba nielezee tu ukuu wa Mungu na Mungu alivyo na nguvu kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Na kuna vitu ambavyo nimejifunza kwake. Kwanza ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, anajishusha, hapendi kujionyesha. Sio kwamba hakuwa na uwezo wa kununua pikipiki, lakini analinda imani anayoitamka. Anachokitamka lazima kifanye. Haleluya. Yaani sijui nisemeje tu. Kwa maana mtu umegusa mali yako sio kwa bahati mbaya wala hujapoteza. Mungu anaenda kufanya kitu kipya katika maisha yako. Nimejifunza katika namna ya utoaji. Kuna mahitaji ambayo ni muhimu kabisa ambayo unaweza ukamwomba mzazi, lakini anakwambia kwa leo sina. Utashangaa tu ibada ya Jumapili anasema tutafanya kitu kimoja hiki hapa. Lakini kwa akili za kibinadamu mimi kama mtoto nakuwa nawaza. Lakini baada ya kutambua msimamo wake nilikuwa najua kwamba kuna Mungu alikuwa anamtumia ndani ya moyo wake. Na ningepoteza muda, lakini naomba niongee kitu kimoja ambayo siku moja niliumia. Nilikuwa form 1. Mimi nimesomea Ngeseko, Geita Sekondari. Ukiwa umekaa kwenye darasa la kwanza form 1A, ukiangalia unaona ule milima ya kule. Siku moja nimetoka nyumbani, kuna wakati alikuwa hapendi kuaga. Utamuuliza tu mama, mama ameenda wapi? Baba ameenda wapi? Baba ameenda wapi? Siongei kama historia kwamba hayupo. Naomba nizungumzie kwa namna Mungu alivyomfikisha. Lakini ukimbana sana nakwambia yuko kwenye maombi. Nilipokuja kujua anaenda mlimani peke yake. Ile siku mvua imenyesha, ile slope aliyosema wazee wa kanisa waliwekea miti ilikuwa imechanika. Sasa niko darasani, mvua ikaongezeka ikawa kubwa. Na sina uhakika kwamba nikifika nyumbani nitapata chochote chakula. Mvua inanyesha kubwa ya kutosha na unatoka hapo kwa miguu mpaka kule. Nilichokuwa nawaza tu, hiyo nyumba nitakuta haipo, imebomoka. Je, madaftari yangu sitayakuta tena yameloana, nitafikia kwa nani? Niliinama kwenye dawati nikaanza kulia tu, sina namna. Lakini niliporudi nilikuta iko vile vile. Mungu ametenda. Haleluya. Akirudi hivyo hivyo, yani ndio ni sehemu yake ya maisha. Na kitu kingine kwa mama mchungaji, ni mkarimu sana. Akija mgeni hawezi kutoka hivi hivi, hata kama kuna chakula kidogo ambacho kimebaki wewe, hata kama ni viazi viwili utakuta kimoja. Na ukija atakwambia, bali biza wageni, bali biza wageni. Kwa hiyo utakuta kiazi kimoja. Lakini kutambua, baada ya kuanza kujitambua, mimi nikajua huyu mzazi wangu amechaguliwa na Mungu, basi hakuna namna. Na kila unakoenda Siku moja nilikuwa nachukua ile meza ya kulia, ndio nilikuwa nabeba kichwani, tukaenda kule kufanya usafi. Tunakuta mle wamejisaidia kwa makusudi. Wamejisaidia kwa makusudi kwa sababu naambia baba mzazi, tangulieni mkafanye usafi. Mkifika pale mtaanza kutoa kinyesi. Unafanya kwa majuto. Baada ya hapo ile meza naitandika. Mnaanza ibada, mnaanza ibada. Sasa wale wanafunzi wote wanakuja wanawachungulia, wanachungulia, wanachungulia. Unapofika darasani, hiyo ndo agenda. Kwamba Jacob kule wanabeba tu meza, wanaenda pale kanisa, wako wao tu, wako wao tu. Ile kitu ilikuwa inaniumiza sana. Lakini naomba niongee tu kwamba kwa msimamo ambao anao mchungaji na imani yake, kwa hizi baraka nazoziona mimi naona ni manyunyu tu. Kuna vitu vikubwa Mungu anakwenda kumfanyia. Haleluya. Yaani kwa muda ambao ametenga hajapata chakula kwa muda mwafaka. Ingawa chakula kipo lakini hali, lakini Mungu hapa ameanza kuonyesha manyunyu. Na kuna vita ambazo nilikuwa naona kabisa kwamba zikipigwa kwake zikishindikana, nikaona kabisa katika ulimwengu wa roho zinatufuata sisi watoto. Maana nimenusurika mauti kama mara tatu. Na nilimweleza baadaye kwamba nimenusurika mauti zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo hata anapokuwa nainuliwa, hata mimi ninapomwomba Mungu, naona Mungu anatenda mambo makubwa. Nadhani wengi wao wanafahamu, hata katika harusi yangu Mungu alijitukuza mambo makubwa. Mpaka sasa hivi naona Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Naomba niwashukuru kwa kumheshimisha mchungaji. Nadhani hata kama unatembea inakuwa ni rahisi hata kusema mchungaji wangu yuko pale. Si ni heshima iliyoje? Hata kama amekutembelea unaona gari linakuja pale sasa, hilo ni gari la mchungaji wangu. Ni heshima. Kwa hiyo kama alivyosema askofu, unapoona namna hii anza kuandaa mazingira. Gari lako linakuja. Haleluya. Wengine liko bandarini, wengine liko kiwandani, ila usinunue kuukuu, nunua jipya kama mchungaji alivyofanya. Haleluya. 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 Mimi sina mengi sana ya kuongea. Naomba niseme tu kwamba Mungu awabariki. Mmetoa sehemu ya mali zenu, sio bure. Mungu anakwenda kufanya kitu kipya katika maisha. Ila usiache tu kumwomba Mungu, mkumbushe Mungu, nimetoa. Sio kwamba nilikuwa sina pa kupeleka pesa yangu. Wengine wametoa wakati wa kulipa karo, wengine wametoa katika wakati ambao inatakiwa uhemee chakula, wakati wa mavuno watu wanatuza chakula, wengine wanatakiwa walipe karo mwezi wa sita, lakini wakajinyima wakatoa mali zao. Sio kwamba walikuwa nazo vitu vingi, lakini wametoa kwa neema ya Mungu, kwa sababu walikuwa wanamtafuta aliyeko juu, atafungua milango ya baraka. Naamini hata mimi Mungu atanibariki, gari langu liko njiani. Mungu abariki.
Amen. Naona sasa wanasema namba sikuwafahamu mimi sasa. Haya, mbarikiwe jamani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi nami na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa yale ambayo yamefanyika katika familia yetu. Kama kanisa, yale ambayo umeyafanya ni makubwa sana, ambayo kwa jinsi ya kibinadamu ni kama unaweza kuona kama ni jambo la kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vikubwa vimefanyika na baraka za Mungu zitakuwa juu yenu. Amen. Nakumbuka tu jambo moja kidogo kwamba wakati nakuja hapa 2012 kama sikosei, nilikuja hapa nikawa mwalimu wa Jerusalem, nikakaa hapo wakiwa wananipatia vitu fulani fulani, lakini ilipofika mahala vile vitu nilikuwa navipata, nikiangalia mazingira ya mchungaji naona kana kwamba nimefanya isivyo. Amen. Lakini baadaye sasa ikafikia mahala nikawa kama nanongonezwa kwamba hebu andaa pia na wimbo. Nafikiri si mkao mwijui ule wimbo wa Shuka Bwana, wakati nauandika ulitokana na magumu yaliyokuwepo kwa mchungaji pale. Tulikuwa tunakutana na mchungaji, tunaenda naye, anaenda naomba, saa nyingine hata shilingi 100 haipo ya kuwasha mafuta ya taa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndipo sasa kama Mungu akawa amenisaidia, ndipo nikaandika ule wimbo wa Shuka Bwana. Kasema ashuke Bwana basi mahali hapa, ashuke atawale. Ule wimbo namshukuru Mungu, hata nilipokuja kusikia kwamba ameutengeneza ndio umebeba albamu, nikaona hii imetengenezwa historia. Amen. Haleluya. Kwa hiyo kifupi nasema Mungu amemtoa mbali huyu mzee, na neno lake kubwa ambalo nilikuwa nalijua kwake toka Nilipoanza kufahamu, alikuwa anasema wakati ukifika wa Bwana hakuna zuiaye. Hilo neno nilikamata hata nilipotoka mahali hapa, niliendelea kulishika sana, huku nikiamini kwamba kumbe Mungu ukimtumikia ziko faida. Amen. Kwa hiyo wewe uliyemtumikia Mungu kwa leo, kwa kufanya mambo haya na mengine mengi ushakayofanya, basi Mungu wa mbinguni akubariki. Neno la mwisho, kumtumikia Mungu kuna faida. Mbarikiwe. Karibu. Mimi ni mtoto wa saba. Amina. Barikiwe na Bwana.
Haleluya kanisa. Bwana apewe sifa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Nikikumbuka kabisa jinsi mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yangu Mchungaji Samson Masano, kwa kweli wakati anaianza huduma ya Mungu maisha yalikuwa ni magumu mno. Na wakati tunafika Geita hii tulifikia 14 Kambarage. Tulipofika pale ilikuwa ni kwenye nyumba ya nyasi, halafu inavuja. Basi tumekuwa pale. Wakati ule mama alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa hoi. Ikafika sehemu mtumishi wa Mungu akapanda mlimani, akamwambia Mungu amponye, maana ilishindikana hata hospitali. Ikawa ni mtu wa kukaa nyumbani tu, tukiangalia anavyopumua, yani kulikuwa ni kwa shida, mwili umejaa, umevimba, matumaini yamekosekana. Kipindi hicho tulifikia kwa mchungaji Mpuya pale Shilabela, tukawa mahali pale. Baba akaenda mlimani, akaenda kumwomba Mungu. Alipotoka mlimani akawa ameahidi nadhiri pale kwa mchungaji, palikuwa kuna ujenzi. Akaahidi akasema, Mungu ukimponya mtumishi wako hakika nitakutolea hiki. Tayari na yeye Mungu akawa ni mwaminifu akamponya. Kwa kweli ni mengi ya kuzungumza, hayaelezeki, isipokuwa niseme kwamba mwana wa Mungu, mahali ulipogusa, najua ni mali nyingi ambazo umezitoa. Nikwambie ziko baraka kwa ajili ya kumtolea Mungu, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kuna baraka nyingi. Mahali ulipogusa Mungu apajaze na apazidishe. Leo hii nikitazama mtumishi wa Mungu anavyong'aa na kumeremeta kwa ajili ya kazi ya Mungu. Alikuwa na suti moja na yenyewe iliungua wakati yumo humo katika maombi, amejisahau sahau, kakaja kausingizi kidogo, taa ikanasa pale kwenye suti, ikawa na alama, ikawa na doa. Ile ile suti akipita naambiwa, unamwona mtumishi mchungaji mwenye suti moja ilishapauka, ilishachoka. Leo hii nikiangalia kuanzia miguuni mpaka juu na ng'aa na meremeta, ni kwa ajili ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Leo hii Mungu amemuinua. Kwa hiyo nasi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nikwambie mahali ulipotoa, amini ziko baraka. Sijawahi kuona anayemtolea Mungu, anayemtumikia Mungu, Mungu akamwacha jinsi alivyo. Lazima Mungu akuinue, akutoe katika viwango ulivyo navyo vya chini, akuweke juu zaidi. Waliokudharau, waliokucheka, wakakuona haufai, wakakutemea mate, wakakusema ovyo, hawana thamani. Kwa ajili ya kumtolea Mungu, Mungu atakuinua, Mungu atakukweza. Waliokuona uko chini, waliokuona haufai, waliokunenea mabaya kwa masikini, kwa ajili ya kumtolea Mungu ziko baraka.
Nayo furaha sana kwa siku ya leo kumshukuru Mungu wangu anavyonitoa Mungu wangu. Nilikuwa na maisha magumu sana, nililala njaa, niliishiwa nguo, watoto wangu walipiga kibarua sana pia na mimi. Kweli nilijifunika na magunia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa yani mtoto wangu nilifika siku za kuzaa, chakula nyumbani hamna hata kidogo, hata unga udogo tu hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nikazaa usiku, mafuta ya taa hamna. Baba achukua nyasi akanimulikia mtoto wangu, nikamtengeneza, nikalala mpaka asubuhi, hamna hata Hata udongo hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni mwema, alituma mtu mbali kuleta chakula. Alifika jioni, huyu mtoto wangu wa kwanza kuzaa akaleta mpunga debe. Alifika huyu mama akaanza huyu mtoto wangu tulikuwa na kinu kweli, akatwanga nikapata chakula. Kweli namshukuru Mungu kwa matendo makuu anavyotutendea maisha yetu. Kweli tulitoka mbali sana. Niliugua tena, niliugua mimi siku moja kwa mchungaji Mpuya, walikuwa wana harambee ya kanisa. Nilikuwa na pea mbili, kweli moyo kasema toa hii pea moja. Nilienda nyumbani nikamwambia baba, baba, mimi nataka nitoe nguo yangu, sina za kutoa, lakini naona nguo yangu. Wewe mama una mtoto tena unaumwa, utoe hii nguo. Pamoja na mtoto wangu Yohana alikuwa naye. Nikasema mimi natoa, nikatoa hiyo nguo, nikalazwa. Watu wanakuja kunisalimia, nguo ananiletea nyingi tu. Nilimshukuru Mungu. Kutoa ni baraka. Mungu anafungua baraka. Ndugu wangu, tutolee Mungu wetu, utaziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utaziona baraka za Bwana kabisa. Kumtolea Mungu, yani ndugu wapendwa, yani Mungu nafikiria kwenye umemtoa ni mbali. Tena mbarikiwa watumishi wa Mungu, kutupa usafiri. Mungu akumbuke. Ona baraka za Mungu. Mnafanya tendo kubwa mno. Mtaziona baraka za Mungu. Mungu atauinua kabisa. Mbarikiwe na Bwana. Mungu akumbuke. Nitakomea.
Amen. Mungu awabariki. Tunaye kuzungumza mengi lakini yatosha hayo. Na mtoto wa kwanza ambaye tuanza naye kule kabisa. Leo simama. Na neema kabisa huyu mama usingepatikana. Umevumilia huyu mama. Useme mawili matatu jamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukizaa watoto 7 au 8, yaani idadi atakayokupa Mungu. Kila mtoto ana kipaji chake. Yupo mwimbaji, yupo mseminishaji, yupo mchekeshaji, yupo mwanasheria, yaani kila mmoja. Nakumbuka siku ya kwanza, yaani nimefika nikaanzia kwa mchungaji Evaristi. Kipindi niko kata ya Kasama, mchungaji Alexi aliniambia utafute kanisa la EAGT. Nilipofika kanisa ya kwanza, nipo siku Jumapili ya kwanza nikaenda pale, lakini moyo wangu haukunibariki. Nikatii ile sauti ya mchungaji wangu akasema, akaniambia tafuta. Nilipotoka huko kanisani siku hiyo nikamwambia watoto wangu mpaka nimpate mchungaji wa EAGT Mwatilole. Nilitafuta, nilitafuta mpaka huko bado Machaka, lakini nikasongeshewa kwa huyu mchungaji. Nilipofika sikukata tamaa. Yaani nilipofika yale mazingira wanayosema watoto ndivyo ilivyokuwa, nilikuwa na slope. Yaani siwezi kuelezea. Ila nachokumbuka siku ya kwanza kabisa nilikuwa 2007, nina ujauzito wa watoto wangu mapacha, Mungu amenibariki. Nikajisikia nikaingia katika majaribu, nikaingia katika hali ya kuumwa. Nasikia tu siku moja, yaani jioni, namwamuru mchungaji, mchungaji nakuja twende mlimani. Mchungaji akanambia njoo tu mwanangu tutaenda. Nilipofika akasema lakini tumechelewa, hebu tulale, tutaenda kesho. Nikamwambia nirudi nyumbani, akasema hapana, turudi nyumbani tutachelewa. Akanambia utalala hapa mwanangu. Kweli nilipofika jioni sikula, nikamwambia mimi naendelea na maombi. Mama alipomkarimu akanilazimisha, sikukubali. Tukaingia kulala. Kwa kweli mazingira niliyoyalala, kuna mtu nishamsimulia mmoja, nililala kitanda ambacho niliumia, sikulala, nilikesha. Namsikia mchungaji chumbani anaomba, na mimi niko ninaomba, namwambia Mungu, ningekuwa na uwezo leo ningekuwa na nyumba, ama ningekuwa na vitanda hata vingapi ningeleta kwa mchungaji. Kitanda Hicho la aliyekuwa kistahili. Nikasema Mungu, sina chochote, lakini nakuomba Mungu uinue ile kanisa.
Tujaelekea kwenye kipindi cha muhimu sana. Mzee wa kanisa nitamkaribisha ili atupe picha halisi iliyo mbele yetu. Kabla ya mzee wa kanisa, watumishi wa Mungu, leo mkaribu sasa na muongee mawili matatu, alafu tuhitimishe, tuelekee kwenye chakula.
Haleluya. Mimi binafsi napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya pekee ambayo Bwana ameiachilia pia katika maisha yangu. Nimekuwa shuhuda wa mambo makubwa ambayo mmeyafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna jambo zuri linaloweza kufanyika kama halikutokana na wazo. Sema wazo. Haya ambayo matokeo tunayoyaona leo ya baba yetu kufikia hapo ni kwa sababu kulikuwa na wazo. Sema wazo. Hebu nipungie mkono namna hii alafu seme wazo. Sema wazo. Hilo wazo lilipokuwepo likaingia katika mipango. Sema mpango. Wazungu wanasema strategy. Amen. Mipango. Mipango hiyo ilipokuwa imepangwa ikafika mahali ikakaa kwenye utekelezaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimekwambia ujitie nguvu, si ndio? Amen. Kwa hiyo ilipofika ile mipango ilipokuwa imewekwa mahali, wale waanzilishi anaweza akawa ni mmoja au ni wawili, lakini walikaa. Baada ya kuwa wamekaa, wakatoa wazo. Lile wazo baada ya kuuzwa likafikia hapo ambapo leo tumeona matokeo makubwa ya viwango vikubwa. Mshangilie Bwana. Haleluya. Wakati mama mkurugenzi anaongea alisema neno moja kwamba walikuweko wanawake kadha wa kadha, kadha wa kadha, sema kadha wa kadha, kwa mpango huu hatimaye ukafanikiwa. Lakini naomba nikutie moyo mwanamke, maana leo ni siku yetu wanawake, si ndio? Bwana asifiwe. Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa, na hao wanajeshi wanakuwa ni jeshi kubwa pale wanapokuwa wana moyo wa huruma na moyo wa kujitoa. Amen. Hayo ndiyo magurudumu mawili ambayo tunayo. Tunayo wanawake, lakini pia wamama wamesapoti mkono yetu kwa sababu wametutia moyo. Amen. Sisi ni waajiriwa. Mwanamke sema mimi ni mwajiriwa. Umepata akili nzuri ukapata pesa kwa mwajiri wako. Amen. Sasa unakataa wewe mwajiriwa. Wanawake mpo, sisi ni waajiriwa. Japoonekana kuwa dhaifu, lakini tuna nguvu ya ushawishi, ya kujua kubembeleza. Hata kama huna pesa unaonekana mnyonge machoni pa watu, lakini iko nguvu ambayo ndani yake inasababisha kufanyika kwa vitu vikubwa kama tulivyoviona asubuhi ya leo. Haleluya. Sema asante kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jeshi hili halishindwi kwa sababu gani? Yuko kamanda. Sema kamanda. Kamanda wetu ni Yesu anayetuongoza, anatufikia kushinda, anatufikisha kwenye kushinda, hata kama tulikuwa tunaona mahali pa kukata tamaa, si ndio wapendwa? Haleluya. Kwa hiyo naomba Mungu awabariki. Jambo mlilofanya ni kubwa ambalo halitafutika kabisa katika historia ya kanisa na kwa vizazi vijavyo. Neno hili limeandikwa kwenye kitabu cha Matendo Mema, si tu hapa, lakini pia kwa Baba. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa kazi njema mlioifanya. Wanaume, Mungu awabariki. Asante kwa maono wala wanaume wa kanisa hili. Baada ya kusema hayo, niwatakie baraka, lakini hongera.
Amen. Tumshangilie Bwana kwa watumishi wa Mungu. Mama, Roho Mtakatifu amenikumbusha mtu muhimu sana. Vyema nimpe nafasi aje naye azungumze mawili matatu. Mtumishi wa Mungu Charles Selemani Masano amekuwa boma sana kwenye familia yangu. Nilipofika hapa ndiye alinipokea. Ni ndugu yangu kabisa damu damu, lakini pia katika Kristo Amefanyia kiungo. Nipe nafasi ya maana yaseme mawili matatu. Karibu baba, nimekuona huko. Karibu sana, karibu sana. Alituvumilia sana mpaka na sasa tuko hapa
Yesu asifiwe. Sipotezi muda. Mchungaji amenitambulisha. Baada ya yeye na mimi nikazaliwa. Baba mmoja, mama mmoja. Kifupi tu ni kwamba mimi ni daraja la kupitia watu. Alipitia kwangu kwa shida na tabu ambazo alizipata. Nikampokea, nikaishi naye muda wote na watoto wake wadogo wadogo wote hivi. Lakini baadaye
kwamba
wengine hawakusikia, lakini nilisema kwamba ili asisikie sasa yeye. Sasa atasikia sasa. Nikamshawishi abadili, akahamia EAGT kutoka PAG. Sasa mimi ni daraja. Mchungaji, Mungu akubariki tu. Karibu nyumbani.
Mungu akubariki sana baba. Kweli ulikuwa mtaji.
Ndio matunda anayoyaona ni ushawishi. Ila mama aliugua, sio kwamba ugonjwa wa kufa, ni wa kuhama dhehebu kwenda dhehebu jingine. Hicho tu, hakuna kingine.
Amen.
Leo hivi hapa tunajivunia kwa sababu ya kuugua nani? Mchungaji, Mungu akupe nafasi hii. Haya, mingi sisemi sana.
Asante sana. Jina la Bwana pekee sana. Yaani nisingefanya hili tukio si kwa mtu ambaye sijui umuhimu. Kwa hiyo sasa huyu baba kwa mshauri wa karibu sana, ndio maana nikakubali ushauri wake. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sasa nitamwomba mkurugenzi atakuwa na mawili matatu, alafu mzee wa kanisa tutupa ratiba.
Bwana watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Nawasalimia tena kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu awabariki sana na wapenda katika jina la Yesu. Zaburi ya 68 ule mstari wa 11. Naomba tusome tu hapo 11.
Ninasoma katika jina la Bwana. Bwana analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Asante. Sitakuwa na mengi ya kusema, sote tumesikia neno la Mungu kama lilivyosema. Kumbe mwanamke ni jeshi. Sasa siku hii ya leo tarehe 8 mwezi wa 8, jeshi tumeona mambo makubwa waliyoyafanya. Haleluya! Nikaa na tafakari jana, ilikuwa kama saa 11 jioni. Baada ya kukumbuka kwamba leo natakiwa niwepo mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia utekemezaji. Sasa nilipofika kwenye neno hilo nikatafakari sana. Ndipo nilipoona ya kwamba hawa wanawake wa Mwatulole kweli ujeshi wao umeonekana kwa matendo. Haleluya! Shangilie basi Bwana Yesu. Maana sifa ya jeshi askari, maana yake ana mambo makubwa makubwa. Niseme haya kifupi sana kulingana na muda wetu. Bila shaka hapa kuna kurugenzi mbalimbali. Haleluya.
Kwa vile jeshi hili limefanya mambo makubwa, naelewa kuna kurugenzi ya wababa ambao ni nguzo ya familia, nguzo ya kanisa, nguzo ya taifa, nguzo, yani wao ni nguzo, ni nguzo, ni nguzo. Sasa jeshi la wanawake limetenda mambo makubwa kama haya. CGM lazima tujifunze mambo. Wababa tumeona kila idara imeonekana, kwa vile jeshi hili ni kubwa, mambo makubwa ambayo wameyafanya kwa ajili ya wazazi wao wa kiroho na idara zingine tumeona. Niseme mambo haya muhimu kabisa ya kwamba tufanye yaliyo mema, ili kwamba kama nilivyoanzia kusema ya kwamba katika utumishi ambao huwa hausahauliki, ni utumishi wa matendo, si wa maneno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo basi, wamama, kwa kadiri ambavyo mmefanya kwa siku hii ya leo, Mungu awabariki sana. Kama alivyosema katibu, ninachoamini ni kwamba pamoja na kwamba wamama tumefanya, lakini waliotuwezesha pia ni wababa. Kwa hiyo niseme kifupi, wababa wote wa kanisa la mahali hapa, Mungu awabariki kwa kuwawezesha wamama hawa kufanya mambo makubwa kama ambavyo tumeyashuhudia muda huu. Lakini pia Mungu awabariki watoto wote wa familia ambao wamama wameshiriki kwa tendo hili jema kwa ajili ya kumtegemeza, kumnunulia usafiri baba na mama wa kiroho. Mungu awabariki sana. Niombe heshima ya Mungu ionekane juu ya maisha yako wewe ambao umeshiriki kuchangia gari hili. Heshima ya Bwana ionekane, kuheshimishe, akuinue uketi pamoja na wakuu. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema haya, niseme hivi kwa shuhuda zote, kuanzia watoto wa kimwili na watoto wa kwanza kuzaliwa katika maisha ya kiroho, na mimi pia naweza nikashuhudia kwamba Mungu huwa anaangalia utumishi, kwamba ni mara ya kwanza huwa ninasema na ninajifunza kwa wachungaji pamoja, mchungaji wa mahali hapa pamoja na mama. Hawa watu ni watu watumishi wa Mungu kabisa, wana upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kuna mtoto wangu wa mwisho alipata shida akaugua akiwa mtoto mdogo sana, alikuwa na miezi michache. Nikawa nimelazwa pale Upendo pale hospital. Wa kwanza ni mama mchungaji pamoja na baba walinitembelea pale kuja kunitia moyo wakiwa wamebeba chakula. Yaani kwa habari hiyo moyo wangu nilijifunza kitu. Nikahisi labda kwa vile ni askofu wao wameuguliwa wamefanya hivi. Lakini bado makambi ya wanawake tumeyaleta hapa kama mara mbili. Ni kwa sababu nikajua nione tumekuwepo mahali hapa, mmefanya mambo makubwa pamoja na wazazi wetu hawa wachungaji. Niseme hili, kumbe nimejifunza baba akiwa na upendo lazima na watoto wafanane. Jambo hili mlilolifanya wanawake pamoja na washirika kwa njia yoyote ile ambayo umechangia kufanikisha ununuzi wa gari hili ni upendo wa dhati mliouonyesha juu ya wazazi wenu wa kiroho. Kwa hiyo Mungu awapende zaidi na zaidi na wakumbuke juu ya maisha yenu. Mungu awabariki. Baada ya kusema haya sasa, nimeambiwa na baba niombe kwa ajili ya chakula. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, uketie mahala pa juu palipotukuka, kwenye kiti chako cha enzi cha uzima, sifa na utukufu tunakurudishia wewe Mungu mkuu. Tazama Baba, umetenda mambo makubwa. Jina lako libarikiwe mtakatifu kwa yote yaliyotendeka mahali hapa. Tunaamini Bwana ametendeka chini ya utukufu wa jina lako. Takatifu, uaminifu wako ni wa kweli. Ukasema tuombe jambo lolote kwa jina lako utatenda. Nasi Mungu ni mashahidi, kwa sababu tazama, tulipoianza ibada hii asubuhi, Baba, tulikuomba uanze pamoja nasi. Ndivyo Bwana ulivyotenda.
Hakika tumeweza kuona mkono wako Bwana ukitenda kazi pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu mbele zako Mfalme, unastahili kuinuliwa siku zote. Baba, asante kwa yote, Mungu wa uzima. Baba, ubarikiwe na utukuzwe kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao tazama tangu asubuhi wamekuwepo mahali hapa. Baba, wametulia, wameonyesha uvumilivu wao. Asante kwa sababu Mungu umetenda. Wabariki wanawake pamoja na kanisa lote kwa tendo ambalo Baba wamelitenda siku hii ya leo kwa ajili ya mtumishi wako Bwana ambaye yuko mahali hapa. Jehova, naomba uwabariki na kuwakumbuka juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika maandiko matakatifu ile Matendo sura ya 10 na sura ya 9 na mstari ule wa 36, tunamwona mwanamke mwenzetu Dorcas jinsi alivyojitoa maisha yake kwa ajili ya kuwategemeza wajane na wahitaji, akitoa sadaka yake toka moyo wa ndani. Jehova, ulimkumbuka na hatimaye ukamwokoa Bwana, ukarudisha uhai wake. Nami Bwana nawaweka watumishi wako mikononi mwako. Jambo hili Bwana walilolitenda siku hii ya leo tarehe 8, Jehova, sadaka hii nene mema juu ya maisha yao. Baba, ukawainue, Baba ukawakumbuke, Baba ukawajibu mahitaji yao, na sadaka hii ifanyike kwa ukumbusho, Mungu wa uzima, kama ulivyoikumbuka sadaka ya Kornelio. Jehova, wanapokuita ukaitike kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka hii Bwana wa uzima inene mema juu ya watumishi wako waingiapo na kutoka, uwabariki Bwana, mipango yao uwabariki na uipe kibali, kila wanachokusudia kutenda Baba ukafanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Wasiokuwa na watoto Baba wakumbuke, wape watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Wanaotamani gari, e Bwana utawapatia. Zaidi ya yote, Mtakatifu, uwakumbuke katika ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo, asipotee hata mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru wakati huu Baba, ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako Yesu. Ninaomba na kusihi uwepo wako Mungu uendelee kuwepo ndani ya roho zetu kwa utukufu wako Bwana, nikiwaweka wazee wa kanisa mikononi mwako, mashemasi, viongozi wote katika idara mbalimbali ndani ya kanisa, pamoja na mchungaji na mama. Bwana wa uzima, endelea kuwalinda na kuwainua. Asante Mtakatifu, hata kwa ajili ya shuhuda mbalimbali ambazo hakika Bwana tumezisikia kupitia watumishi wako. Baba, nimetambua ya kwamba hakika Mungu wewe ni Mungu usiyekuwa na upendeleo. Baba, ninakushukuru, ninasema asante wakati huu Baba, ninapoweka chakula.
Hodari katika Bwana. Tena anasema tuwe jasiri kama simba. Tena anaendelea kusema tena. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haya kisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao.